Najua watu wengi ambao wamepoteza maisha katika mambo haya ya mapenzi. Depression inawaingia. Jicho langu la kumaanina linaonyesha kabisa hayuko sawa. Msipoharakia mapema, msije mkalia baadaye. Zingatia hili, haya maneno yangu yazingatie yani. Mimi ni wakuwaga mchunguzi sana. Nachunguza sana sana. Nikiona kitu hakiko sawa, lazima nikiongelee yani. We, I'm trying. Jaribu kadri uwezavyo YBK. Jaribu kadri uwezavyo. Kuna kitu hakiko sawa. Huyu demu pia ambaye ameni disappointed sasa hivi, sikuwahi kumfikiria au kumtegemea. Ni kama amenivua nguo. Huyu mwingine ambaye sitaki kumtaja jina. I don't know what happened to her. Sijui nani amemfanyia hivi. Sijui ni kitu gani kimemkuta. Najaribu kutafakari nipate resource ya hii kitu imetokea wapi. Sielewi. Sielewi. I don't know what happened. Guys, naomba mfollow hii account hii. Hii ambayo nimeweka big screen. Kama hujaifollow, ifollow. Account zangu zote zilienda. Na hii pia, na hii ambayo niko nayo live ilifinywa. So kama hujaifollow, make sure umenifollow kwa hii account ya majirani. Ah, Mali Safi anaangalia vibaya. Hem, mtolee shaitani hapa. Ananiangalia vibaya kweli. Follow hii account ya majirani hii hapo. Sababu ndo naitumia, ndo nitaanza kuitumia kwa sasa. Hii ambayo tuko nayo live ilifinywa. Ilipewa hii si visibility. Ile nyingine ilienda kabisa mpaka tarehe 17 huko. So kuna watu wengi wananitafuta nikiwa kwenye, kwa mfano kesho nitakuwa live na hii account ya majirani. Sitokuja na hii hapa. Sababu ina bonge moja la warning. But wewe sister, wewe ambao umefanya kitendo, mbona yani nakuwa disappointed yani. Yani utakuwa trolled, watu watakutroll, nitaumia. Wewe sio ndugu yangu, but mimi kuna watu ambao nawapenda kwa hii TikTok. Hivyo tu yani. Na hiyo chai ndio mpaka sitaki kumwaga hiyo chai yani. Ever never. Naishiwa power. Thank you Seba. Seba, appreciate. Mungu akubariki na kuzidishia. Shukran. Wow. Sasa sipati picha namna atakuwa trolled na platform zingine yani. Yaani nitakuja kupata najua kuna baadhi ya marafiki wakina sitaki kuwataja, nikitaja baadhi ya marafiki zake wataelewa yani. Najua wako hapa wananisikia yani. Sitaki huyu demu atroliwe yani. Na sijui ni kitu gani kilimkuta mpaka akajikuta kwa uchi wa mnyama anafanya mavitus. I don't know. BBC watasema tu. Haki kama ni tamaa, sijui ni tamaa. Mbona wanaishi maisha mazuri tu? Ni kitu gani kinasababisha ya mambo? I'm very disappointed. Najua uko hapo unanisikiliza.
Ufulu hata usiongelee kitu please. Tayari nishapata nani? Yaani ulivyoniambia tu hivyo nikapata nani message nyingi ambazo zimeandikia kitu, then tayari nishaingia mikononi mwangu tayari yani. Imagine kuangalia uchi wa mtu ambaye unamkubali, mtu ambaye yani unajua bado ni mdogo sana. Full umekaa kimya kabisa yani, please. I don't know what happened. Hivi mtu mwanaume anawezaje kukuja tu from nowhere? Naongea na wewe mwanamke unanisikiliza yani. Mwanaume anawezaje kuja kuambia vua nguo hata kama anakupa dunia na vilivyomo, hata kama anakusaidia kiasi gani? Please. Kama kweli anakupenda atakuheshimu. Na heshima ya mwanamume kwa mwanamke hawezi kuambia ninyongeshe au nitumie viwansi. Hapana. Atapanda ndege au kama yuko karibu akufuate moja kwa moja. Ukiwa na mwanaume, naongea na wewe mwanamke ambaye anakuambia nipatie viwansi, nitumie picha, hem tufanye hivi, toroka. Huyo si mwanaume wa future yako. Si mwanaume wa future yako. Huo ni adui yako wa baadaye.
Mwanaume ambaye anataka kukua hawezi kukwambia uje kamera sijui nionyeshe viewers sijui nini.
Hawezi.
Yeah.
Hawezi. Na hichi kitu mkike kwenye akili. Naongea kama mwanaume. Wewe ukiwa na mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano yako, kwenye mapenzi yako, mumekaa kwa muda mrefu, ukaona naanza habari, baby sijui na nyege, nitumie hiki, nisaidie, nisaidie, toroka. Toroka. Hata kama nakupa mamilioni, toroka. Huyo ni adui yako wa baadaye. Utajuta siku ambayo ulivua uchi na kumuonyesha ni. Sio yeye. Kama kweli anakupenda, atakulinda. Na kukulinda kwake atakuheshimu. Na kukuheshimu kwake, kama yuko mbali, atapanda ndege akufuate hapo ulipo. Mtafanya vitu utamu live live. Mtapeana utamu wenu live live. Sasa sijajua udemu ameingiaje kwa huu mtego yani. I don't know. Sijajua ameingiaje kwa huu mtego. Na kati niko namuona ni mwerevu mwerevu. It is very sad, Alide. I'm very disappointed. Navomteteaga sasa. Huwezi muongelea kitu kibaya nilipo ever. Na ni mtu ambaye nimemfahamu, sijamfahamu hapa TikTok. Nimemfahamu kutoka Instagram. Muda sana. So I don't know. Kama wanaume mwana au ni kwa sababu mimi huwa mimi sina hiyo kuwa associated na watu wengi sana, mzunguko, watu wanizunguke, I don't know. Mimi kila mtu kwangu namuona kama adui. Ni wachache tu ambao nawachukulia kama ndugu jamaa na marafiki. Lakini kila mtu alionizunguka namchukulia kama adui. Namuona kwamba ni mtu ambaye muda wowote anaweza kanigeuka. Sasa au kama unakuwa comfortable, unavua nguo zote unabaki uchi wa mnyama. Unageuka 360. Kibwenyo kinafunguka. How? Mungu, mimi nakuombea Mungu akulinde tu.
Amepelekwa Telegram pia. Sababu waliopelekwa Telegram leo ni huyu mke wa Peter Kioi, Kate, ambaye amepelekwa huko na huyu nani, Big Daddy. Sasa una huyu mwingine pia amepelekwa Telegram. Mnaniambia hivyo mapema. Really? Oh. Kumbe hii habari imeshasambaa.
Unajua mchezo vile inavyoenda, sijui kama umeshika wewe. Haya yote imetokana na mambo ya Bigi na Kate. Kuna mchezo inaendelea. Nitakwambia kwa simu baadaye.
Ngoja niangalie. Kuna kitu mtu ameandika. I know. Hapo kwenye mikono hatari. And I'm very very disappointed. Guys, hamwezi elewa najisikiaje yani. Sio rafiki yangu hivyo sana, sio ndugu yangu sana, but kuna watu hii TikTok sipendi. Sipendi kabisa. Sipendi. Yani sipendi yani. Sasa na ule jamaa anatoa maneno ya ajabu ajabu, si ndio atachekelea? Si atamchekelea? Na hivyo alivyokuwa anamtukana matusi mabaya sana. Si ndio atamchekelea mpaka basi yani. Monster. Chai, tumekunywa chai leo. Watu 5,000 mlikuwa hapa, Mungu awabariki. Team Tappers 1 million point one. Thank you so much. Team Gifters, Mungu awabariki zaidi, msiwahi kosa. Yaani msiwahi kosa katika familia zenu yani. Mungu awalinde na mabalaa ya dunia. Awape kila la kheri kwenye maisha yenu. Yaani yule Mkisii leo atawaka moto. Yaani atabweka kama namuona. Naona Mkisii akibweka usiku kucha. E Mungu. Sijaijisikia hivi. Guys, ndio maana nawaambiaga siku zote maisha yenu muyaweke private. Unaona mimi nimekaa hapa. Wako huko wanacheza magame. Nikiwa nimekaa hapa nikiwa live, sitaki kusikia hata mtu anakohoa. Ngoja ni okay. Sitaki kusikia mtu anakohoa. Chochote unachokipenda katika hii dunia kifiche kama bangi. Kifiche kama bangi. Na ndio maana mkipata pesa huwa mnazificha kwenye mawallet, mnazificha sehemu mbali, kwa sababu watu wakiziona mkikaa hadharani watawaibia. Haijalishi utatukanwa kiasi gani, haijalishi utaibishwa kiasi gani, kilichokuwa kizuri kwako kwenye maisha yako kilinde. Hata sehemu zako za siri zihifadhi, ziheshimu, zilinde, kwa sababu zinapoingia mitandaoni thamani yako yote inapotea. Hutabaki kuwa the same ulivyokuwa mwanzo. Hutobaki kuwa the same ulivyokuwa mwanzo.
Anaandika Recho. We, koma Recho kumani na Recho hausiki. Toka hapa. Ona mnanipa mawazo ya ghafla. Nimemaliza chai kufunga live nashindwa. We nani umenifuata kwa WhatsApp? Hebu nitumie hiyo kitu direct, hiyo kitu nyingine hiyo. Nitumie hata nguvu za kuongea sijui kama nitakuwa nazo yani the way I feel. Jonte. Mboko kimbi kimbi una fly fly. Haki Jonte alikuwa ananicharaza huyu namkuta comment section. Jonte posi kunta kugonganisha kichwa kwa ukuta. Pati ndio hivyo tena yani. Kuna mtu ameandika BK, BK what? It was long overdue. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Haya mambo ya Vinesh imekuwa too much. Unaona namna Keti nimecelebrate kwa sababu nilimuonya siku ya kwanza alipojiunga na Big Daddy. Big Daddy ana heshima. Nikamwambia na kupatia miezi hii miwili. Jicho langu la kumaanina linanionyesha kabisa inakuja chai moto, utaanikwa paruanja. Keti alinijibuje? Aliniambia BOSSKHAN, usijali. Wewe si ndo kipenzi cha warembo, usijali. Sasa leo uchi wake umetoka, akipanua kama utafikia anafungulia milango ya airport.
Swimming costume.
Imagine na unanyongeshaje mtu umevaa nguo za kuogelea? Sasa angalia, umedeactivate account mpaka umetoroka TikTok. I told you. Sasa huyu mwingine sasa huyu sijawahi tegemea. Nikizungumzia kitu ndio itatrend zaidi yani. Watu ndio nitakuwa nimeshiriki. I don't know what to do, monster. Nikizungumzia hii kitu najua mablog hapa wanasubiri niropokwe.
Hawasitaje jina tu.
No. Alide siongelelei. Haya, vitu vingine ndio hivyo vinaingia.
Haya. Ati bed ni fupi. Mamako analala uchagu kwa paa.
Si fupi.
Ha? Mamako analala kwa mkeka unasema bed ya mtu ni fupi. Ha?
Si fupi.
So umesikia uko 27?
Yeah.
Inshallah. Na miaka 3 kama mjulu sijaingia.
Sasa mimi sasa nitafanya aje? Mumeona nyumba yote? Collins, nikwambie la kuna vizia bado nikitoka hosi nilikuwa nalala kwa mattress, but kuna mtu alinisaidia na bed, but alikuwa ananiambia anioe. Venye nilikataa akasema sawa, mimi nimekuachia hiyo bed.
Huyo mtu
Ya wasichana. E Mungu. Mimi nimeishiwa nguvu, mjue. Ni mjue tu hivyo tu. Basi tu.
Kufunga live natamani kuondoka nashindwa, sielewi yani. TV kubwa haikuji bure. Si ile kule au unamaanisha kitu gani? Mkundu wa siafu takataka wahedi. Nita wa block. Haki comment section ya hapa mtaniua. Na sio kwani nimesoma comment mpaka nimeblock huo mwende wazimu huyo. Eti haiwezekani Mwite amekaa kimya na amesikia habari. Huyu ni PA. Huwa hazungumzi. But why? I know, right? Hebu niingie big screen. Kwa nini leo si nikae kiti cha mbele kama marehemu? Audhu billah. Jenerali Otisi, makofi kwangu. We Otisi ndani ya nyumba. Kwa ubora wangu sina ubaya na mtu. Chai tumekunywa, lakini hapa mwishoni ni kama inatuchoma hivyo sasa. We ni kubaya. BK unapendeza. Alhamdulillah, namshukuru Mungu ambaye ananipa pumzi. Pumzi ingekuwa sina nisingependeza. Sina baya mimi, sina ubaya na mtu. Akina floti, kakojoe ulale. Mr. Kamau niko hapa. Hivi Wasomali wenzangu simunipatie jina? Simunipe jina. Au nijichagulie? Au mnite Maiyare? Maiyare. BK unapenda kala ya yellow? Yeah, napenda. Napenda colors. Okay. Okay. Osama ni Mwarabu. Gaglao. Maiyare. Au ni majina ya Kiislamu. Natafuta jina ambalo ni ndani kwa ndani. Nur Moha. Mko na maneno huko TikTok. O Pluto, kalale rafiki yangu. Toka hapa kapumzike. Chai imeshamwagika kutosha. Na mbona watu hamuondoki guys? Mbona muondoki? Mimi nimeishiwa nguvu. Muondoke. I'm very disappointed tu basi. Wanakula dola. By the way, kuna jamaa mmoja aliwahi kunitendea wema, Farhan Farah. Ewe Mungu, na si ako Nairobi huyu jamaa. Ni Msomali. Huyu jamaa alinitendea wema sana katika maisha yangu. Sitowahi msahau mpaka naingia kaburini. Nafikiri hata akiniona hawezi nikumbuka. Wema hauozi siku zote. Anaitwaga Farah. Nilimuulizia juzi kati tu nikamwambia anaishi Nairobi, ni Msomali. Sitowahi msahau. Huwa namwambiaga dua sana, Mungu anikutanishe naye, yani miaka 20 iliyopita. Miaka 20 iliyopita. Hanijui, simjui, Alinishika mkono. Akatumia mapesa, mapesa na mapesa kwa ajili yangu. Allah mjaze kheri. Amlinde na hasadi na mambo ya mabaya ya kidunia. Sijui kama nitamuonaga tena. Nisipomuona beta kutana akhera huko. Allah mlipe kila la kheri wallah. Wow. Ndio maana nawaambia mtende wema muondoke zenu, msingoje shukurani. Mtafute resources za kumtafuta ambazo nilimtafuta akanambia hayuko hapa, amehama. Yuko Nairobi, alikuwa Dar es Salaam kipindi hicho. Sasa hivi yuko Nairobi, so sijui yani pa kumpata, but namwambia kila la heri kwenye maisha yake. Kuna mtu kama huyo. Najaribu kujitoa hii kitu ambayo nimeiona kwa akili. BK na jina la Kimasai, hebu nipatie nisikie. Naitwa Subai. Ayo, eh? Haro Subai. It is hard BK, I know. Ako Isili. I don't know. But si niko Kenya as soon as possible. Nikiwa Kenya sifungui kamera, mtahangaika. Mtanitafuta, mimi niko busy. Na nikiwa Kenya kesho kutwa ni kuvaa mask mwanzo mwisho. Navaa mask, navaa hood, ni hood au hood mtajua wenyewe. Yaani kujificha kama bangi. Mimi mtajuta. Yaani mtajuta. Wakazi wa Nairobi mtajuta. Yaani najifunika kama yani ya kama Osama bin Laden. Sitaki kuonekana mtu wa aina yoyote. Nakuja kwa amani, naondoka kwa amani. Siku nikiondoka ndo nawapostia picha nikiwa Nairobi. Siku ukiona nimeposti ndo mjue nimeshatoka. Ni kubaya. Kidogo kidogo kwa Kilimani umepigwa picha. Unajikuta una trend TikTok. Una trend usi ni BOSSKHAN. Ghafla binvu unataka kuwekewa sumu. Najua mnanitafuta kwa Nitaenda Dubai. Nikifika Dubai nikamtafute Rosso pia nimsalimie. Tukamwombee dua, Mungu amfanyie wepesi. But mimi najua ako salama. Unajua labda ule mwanamke ule mwenye mashavu. Ule mashavu naye alikuwa anataka kumharibia tu jina. Unajua sisi tuliharibu baadaye na tukajirudia tukamrudia Mungu kwa sababu sisi ni Waislamu. Mashavu zile kauli zake hapana. Nikifika huko Dubai kwa pesa yangu mwenyewe nikamsalimie. Mfalme, habari yako? Unaendeleaje? Haya. Ndege ya asubuhi yake naingia wapi? Mombasa. Mombasa nitakaa wiki mbili. Baada ya wiki mbili moja kwa moja naingia Nairobi. Kwa sababu Nairobi nitaingia baada ya kutoka Mombasa. Nikitoka Mombasa naenda nyumbani Dar es Salaam. Nikifika Dar es Salaam ninakaa wiki mbili. Wiki mbili naenda Chake Chake Pemba, Zanzibar huko Pemba. Naenda huko. Naoga maji ya chumvi kidogo, na kunywa chai ya karafuu. Yaani mambo yatakuwa ni mengi hapo. Nikitoka hapo na safari ya kwenda wapi? Wapi kwingine? Nafikiri ndo kalenda yangu inavyosoma. Zimbabwe. Zimbabwe where? Natoka Zimbabwe afu nirudi Zimbabwe tena. Una akili wewe? Hiyo ndo namna kunavyoenda. Ehe, nitaenda Bondo pia kwenda kuangalia makaburi ya watu wa kwetu. Watu wa Bondo hoe huku, watu wa Siaya, Bondo, Kisumu, nafikiri tutaonana. Tutaonana lakini viwansi. Kwa sababu nitakuwa nimevaa jacket, nimekuwa anonymous. Sionekani ngo. Unajua nitakuwa na wachungulia na jicho la kumani namna hii, jicho moja. Jicho moja. Yaani sitaki kujua ni kubaya. We, hey. Unajua hii namna gani watu wanajifanya wanakujua sana. Umepiga picha na mtu, yeye ndo anakuja, BOSSKHAN namjua, ilikuwa hivi, ikawa hivi. Sitaki hizo taarifa. Sitaki. Unapiga picha na mtu kwa amani tu, yeye ndo analeta chai, hakuna kitu kinachoendelea. Mimi ni mtu msiri sana guys. Hiyo ndio mkae mkijua yani. Mimi ni msiri sana. Na usiri wangu umekuwa tatizo kwa watu wengi sana. Wanajiuliza how come huyu mtu tuko naye kwa kamera always. Matusi yote tunamtukana bado yuko. Hatuonyeshi familia, ameficha familia kama bangi. Majina yake ya ukweli tunampa majina ya uongo na ukweli hatikisiki, ametuficha. Yaani yeye ni kwa kona yake. Tulikuwa moteli. Wapi? Ehe, hawachelewi kusema hivyo. Hii picha ni ya BOSSKHAN, tulikuwa moteli, tulikuwa wote hapa. Chai ndio inakuja. Na kweli ana evidence. Evidence ni picha, tuko wote. Utakataa.
Alafu waseme alikuwa ananuka mguu, alikuwa ananuka mdomo. Ndio kawaida yao.
No. Alikuwa ananuka jasho. Haogi. Mtu gani ametoka Shakahola huko Zimbabwe haogi? Ni nani huyo? BOSSKHAN. Evidence iko wapi? Tupikitenge tupate evidence. Picha ndo hiyo guys. Picha ndo hiyo, huyo ni BOSSKHAN akiwa na huyu tena hapo hawatoleta kwa amani. Utajasikia alimbaka. Ndo narrative ya ili chai ivane. BOSSKHAN alimbaka huyu msichana. Na hapa ni moteli walikokuwa wamejificha. Evidence ndo hii hapa. Evidence ni picha. Nimesikia mwingine anapiga jipiga kifua huko. BOSSKHAN nilimuona juzi, nilimuona. Kama uliniona mbona hujanipiga picha ulete kwa mtandao? Mwache kujipiga kifua. Popote ukaponiona piga picha. Na kuwa nimependeza. Umeniona vipi wakati sitembei kwa mguu? Natembea kwa mguu pale ambapo nataka kunyoosha misuli ya tarimbo. Misuli ya tarimbo ikiwa imeumana. Unajua sometimes unaweza kuwa unatembelea gari lakini sometimes umekaa. Ile unaendesha gari mas 24 hours daily daily, tarimbo inaanza kujikunja. So sometimes inahitaji muda. Inahitaji muda wa kupumua, ndio unanyoosha miguu. Na hata nikinyoosha miguu nakuwa nanukia kama jini. Alhamdulillah. Nanukia kama jini. Na afu nakuwa nimependeza bala la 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 la. Afu nakuwa siko peke yangu. Make sure ukileta picha ulete nikiwa na familia. Sitembeagi peke yangu. Nikinyosha miguu nakuwa na familia yangu. Tunanyosha nyosha, tunaenda nakuwa nanukia. Yaani kwa mtu ambaye ananijua akinisikia sasa, fulani na amepita hapa. Huyu ni fulani, huyu ni fulani. Lazima niache alama. Na kama una kichwa chepesi kitabasti, kwa sababu yani mimi nilivyokuwa, yani usafi ni kitu cha kwanza. Yani alhamdulillah. Lazima uogope katika hii age ya 61. 61 lakini bado unaonekana Gen Z. Makofi kwangu. Kuzeeka ni mbinguni. Duniani sisi wote ni vijana. Sisi wote ni mabeibe. Hapa duniani hakuna shosho wala guka. Sisi wote ni mabeibe. Tujipigie makofi. Usikubali mtu anakuambia umezeeka. Umezeeka saa ngapi? Sisi wote ni mabeibe. Mabujubuju. Kuzeeka ni mbinguni. Huku tukila asali kidogo, tukipata matunda na vitu, huko tutazeeka tunarudi ujana.
Duniani sisi wote ni mabeibe. Mambo ni mengi, alhamdulillah. Niandikie neno baby. Yaani hakuna kuzeeka. Ulisikia tangu lini ukasikia ng'ombe amezeeka maini? Ng'ombe azeeki maini. Si pepi pepi, baby. Eha, yes. Sisi wote ni mababy hapa. Unanizeesha saa ngapi? Huyu demu huyu amenipa depression. Sijui kesho nigawe unga, eti unga chakula, food. But it depend. Unajua hivi karibuni tulikuwa kimbikimbi. Bora engine inafanya kazi, hakuna kuzeeka hapa. Engine ikinafanya kazi vizuri, ashikili shakala, shikili shakala. Yaani kila kitu ni baby. Hakuna kuzeeka hapa. Na pesa yetu ya unga imepungua. Tuko 50 guys. Si mnakumbuka niliwaambia? Na always ikifika 50 huwa tunaiboost. Tunaiboost inarudi 100K huko. Ikifika 100K tunapeana, ikirudi 50 tunaanza. Huwa sipendi tuende chini ya hapo. Huwa sipendi. So what do you think guys? Mnafikiria vipi? Tufanyeje? BK kwanza sina unga leo. We, mimi ni bwanako. Mimi ni bwanako. Huna unga. Yaani ni kama unanidai. Na mtanikoma. Kitendo cha kwenda kwa majirani, nimeenda kwa platform ya mtu, BK unga kumanina, utanikoma. Sipendi, natoa kwa mapenzi yangu mwenyewe. Haya mambo ya kuniona sehemu mnaanza kuniomba, mnanikosesha raha, sipendi. Sasa kama huyu hapa ana kazi tu ya kuniandikia hapa, BK kwanza leo sina unga, kana kwamba mimi ndo nimemkumbusha. Mimi ndo nimekukumbusha unalala njaa. Unavopeana utamu, mbona unaambia na mimi nikaribie, nishike miguu kama anabenta? Kwenye utamu mwa mnanishirikisha. Muniite BOSSKHAN njoo, mambo yanafanyika na mimi nakuja. Tunaunganika threesome. Nisikie namna kunavoenda na mimi nipate raha utamu mbinguni. Tujumuike kwa pamoja. Majirani ni kupendana. Kulu bayana ni kupendana, kupeana. Haki dunia na maneno hii. Hebu kunywa maji kidogo. Alhamdulillah. We kul bayana, si tumetoka wapi? TikTok hapana. Alafu kuna mtu anakuambia depression inakuuaje na huko TikTok? Depression inakuwa kipenzi cha watu, niko hapa. Inakuua vipi hiyo depression? Una mawazo, mawazo yanakuua vipi niko hapa? Ni wewe tu hujajua kuishi na mimi vizuri. Ishi na mimi vizuri uone namna utacheka mpaka mbavu zikuue. Jaribu kuishi na mimi vizuri. Ala. Weka kwenye kona yako hapo na chuki zako. Namchukia. Namchukia yule Mtanzania. Unanichukia, unanilisha wewe. Sijui mara Mrwanda, sijui Mrundi, sijui mnani. Unanichukia, unanijua. Which depression? Shauri yenu. Sasa, kidogo simu yangu. Wewe. Kuna huyu anasafiri kwenda nchi za Waarabu. Ukiandika jina na kublock. Hii sasa naifungua. BK hakuna nafasi yangu kwako. Nafasi gani jirani? Funguka ni nafasi gani? Ya kazi? Ya kumalizwa nyege? Nafasi gani? Funguka ni kuelewe. Nafasi ziko nyingi. Kuna huyu anataka kwenda nchi za Waarabu. Kumbe Natamani kufunga kamera ili niongee. Yo. Na kwani nimekaa big screen hivi. Unajua ukikaa big screen namna hii hapa inatakiwa lion ipite. Lion ipite. Raha ya kukaa big screen, lion ipite ukiiona. Alafu ni muda mrefu sijaona lion. Ila ni Allah anapanga. Sasa kuna huyu anasafiri, anaenda nchi za Waarabu. Kumbe yeye na kikundi chake, lakini knowledge, yani pua inawasha. Huwa inaniwasha sana na ni kipindi hichi, sorry, ni kipindi hichi kama hichi hapo. Sasa mpango uko hivi. Kuna mahali wananizoom, hebu mniambie kama kuna sehemu nazumiwa. Nisimwage chai kwa uharaka, nimwage taratibu. Sitaki. Wasinizoom. Msinizoom majirani, mniache kidogo. Sijajua ni wapi. Mtashindwa kufunguka. Yaani kuna maua, kipindi hichi kuna maua yanaota. Sasa inapata shida. Yaani mapua yananiwasha. Ni vile sinaga mapua makubwa kama mali safi. Sasa huyu anasafiri kwenda nchi za Waarabu. Inasemekana kwamba katika safari za nchi za Waarabu kutahitajika silva na dhahabu. Na hizi silva na dhahabu zitatoka kwa ndugu jamaa na marafiki. Katika ndugu jamaa na marafiki ambao hawatohusika katika kutoa dhahabu na silva, vita vya Irani na Iraki vitatokea. Hizi vita vya Irani na Iraki vitakuwa vita vikali sana. Ndugu jamaa na marafiki wataanikana ile mbaya mbovu. Na kwa sasa hivi katika kabla ya dhahabu na silva kuwepo hapa, inasemekana kwamba mpango uko karibuni, watu wajiandae. Msiumize vichwa. Ndugu jamaa na marafiki, vita vitakuwa ni vingi sana. Ndipo yule mwenda wazimu yule, kama mnakumbuka, yule aliyokalisha malaika mbinguni masaa 7 bila kuleta ujumbe. Yule mwenda wazimu yule aliokalisha malaika, malaika wakasubiri ujumbe kutoka kwa Mungu wapi? Malaika kusubiri ujumbe kutoka kwa Mungu wapi? Watu wakataa kuandamana, vita zika, tukajiuliza mbona ujumbe hautoki kwa Mungu? Hao ehe. Sasa basi ule ujumbe kutoka kwa Mungu ule utakuja ile hiyo siku. Utakuja ile siku ya silver na dhahabu na hii safari ya kwenda Uarabuni. Ndo siku ambacho ule ujumbe utatoka kwa Mungu moja kwa moja, uzagai kwa malaika wote. Mwisho wa siku wautumie kama njia ya kumchapia. Niingie kwenye mudi mimi. Maana.
Kila siku kitumbua kikitaka kuingia mchanga kinatoroka, hakiingilii mambo ambayo haya, eh? Ndio maana kitumbua, we pay attention, uangalie namna kunavyoenda. Ndio maana kila kukicha kitumbua kikitaka kuingia mchanga kinatoroka, hakitaki kujihusisha na mambo ambayo yatasababisha dhahabu na silver zinashindwa jamaa na marafiki hawapendani. Kila mmoja awe ndugu jamaa na marafiki ambao unaona pale, they are there for the purpose. Na haitochukua miezi miwili, you gonna see the true color. Haitofika mwezi wa 10. Kama hujaelewa we toka hapa. Wajanja wameshaelewa namaanisha kitu gani. Ndio maana ukiona tu namna gani we, afu mjanja wewe. We mjanja wewe. Wewe ni mjanja. Wewe ni mjanja wewe na yani wewe ni mjanja bala. Anyway, makofi kwako. Nikupigie makofi kwa sababu unaelewa. Sio mchezo, mjanja kiboko bala. Mpaka nikaa najiuliza maswali makuu. Najiuliza huyu anawezaje? Hata ule kipenzi cha watu yule akiongelewa mahali yuko zake, Siku rahisi, niingie tu kwenye nyege. Nahamia kwingine, huko nimeshatoka. Kama umeelewa sawa. Mimi najua watu ambao wameelewa kwa hii guest ni kama watu wawili kwa hii guest yangu au mtu mmoja. Chini ya maji ambao wako chini ya maji ambao mmeelewa, mmeshaelewa. Msiniandikie majina ya ajabu ajabu hapa guys. I'm gonna block you. You have to focus. Thank you, very important. We? Kuna so inakuja. Na hii so sijui kama mimi naambiaka kitu mapema. Nimeiona mapema tu. Kuna bonge moja la vita nyingine linakuja. Yaani hii TikTok huu mwezi wa 8 kuingia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10 tutajionea miujiza. Unasema? Umefungua mic, chukua. Nani anataka kuzungumza? Hebu ngoja, labda amesahau ameunmute. Ngoja nikumute. Ngoja ni mute. Jamani, mbona haimutiki? Kuna mtu anaongea hapa na haja mute. Wewe nani? Wewe mute. Mungu wangu, mbona mutiki? Moderator ni mute Prince Mwiti PM mute. Thank you. Mimi nikijaribu kumute nakataa. Thank you, very important. Huyu naye ni anonymous. Atakagi mambo mengi. Haya. Sijui kama hii kitu mnakiona. Nikifunguka. Rochi umefika. Rochi nimekuona umejoin. Habari yako, habari yako rafiki yangu. Nakupenda sana Rochi. Mungu akulinde, akubariki zaidi. Haya. Kuna mchezo ambao sio mzuri unaendelea. Yule mwingine tumeshaachana naye. Kuna mchezo ambao unakuja sio mzuri. Kumbe nitatumia kodi gani msielewe hii kitu? Mungu wangu, sitaki maneno mimi. Sitaki maneno.
Na hii kitu ni jana nikimaliza kusali tu nikakaa chini. Yaani ni kama hii kitu kani, yani nikaiona tu inakuja. Nikaitafakari, sijawahi kaa chini nikapea kitu attention. Usiongee. Kwani mnajua nataka kuongea kitu gani? Itaniletea maneno eh? We? We? Bonge moja la vita. Achana ile ambayo litakuja au wengine au kuna vita inakuja au watapigana vita wenyewe kwa wenyewe hao. Hiyo ni kawaida. Hiyo huo mpango mimi nauelewa, it's okay. Watajua wenyewe. Adui yangu asiwahi pata hivyo mimi najua yani. Lakini huyu na ameshaanza kuingia kwenye mtego. Nafungukaje hii habari hii? Naogopa. Nikiona level 40 hivi. Wewe unanikumbusha Roso, toka hapa. Wewe. Ndamenti. Aliko Sarafi wa jumba walila. Thank you. Unajua haitawahi kutokea mtu mwenye malevo makubwa kwa hii TikTok kama Roso mwenyewe. Level 50, level 40, 42, level 39, level 43, level 37. Ah, Roso kiboko bwana. Na 45 na kusini 40, sijui ilikuwa imeshafika. Mungu amjaze kheri huyo jamaa. Na mimi nakumbuka alinipaga account, kuna alinipaga account by the way. Ule jamaa anakuwa na roho safi by the way. Na hiyo account nakumbuka alinipaje, nakumbuka account yangu imeminywa, siwezi kurecharge, siwezi kutuma gift. Na kipindi hicho main account yangu ilikuwa ngapi? Ilikuwa thank you Sarafina, thank you so much. Kipindi hicho nilikuwa level 20. Hii account yangu nimegrow kwa pesa yangu mwenyewe by the way. Hiyo 20 ilikuwa main account. Mpaka sasa hivi imebakiza kidogo inaingia 37. So kipindi hicho nikamuomba. Ndio maana nasema huyu jamaa tukumbuke hata wema wake bwana. Mimi alinisaidia kwa chochote tu kidogo, hata sijawahi kula, lakini hicho kidogo alinipa alinisaidia sana. Nikaambia sasa Roso, watu wana fly fly tu wenyewe. Mimi je, inakuwaje? BK unaambiwa soon utapata universe. Na nani? Nimeambiwa na nani? Sijaona hiyo comment. Unajua nipo kwenye mshene. Sarafina. Oh, mashallah. Shukran Sarafina. Oh, appreciate you. Nasubiri hiyo universe, mashallah. Sarafina ni Gina ni nani? Sarafina amesema ni yeye. Nafikiri sio Gina. I don't know. Mungu akuzidishie. Na Gina pia. Na Gina. Oh, thank you so much. I appreciate. Mungu awabariki na wazidishie. Insha Allah. Nikaambia Roso, watu wana fly fly. Akaunti yangu ina matatizo. Hebu nipatie hii akaunti. Na hapo ameshachukua level 37, amempatia nani? Huyu jamaa ni tajiri wa moyo bwana, ni basi tu. Amechukua level 37 amempatia nani? Ankush the blogger. Nikaambia nipatie akaunti. Hakusita, kanambia BOSSKHAN, usijali. Nikasema, he, nisijali tena? Kanambia usijali, hivyo ni vitu vidogo. Nikasema wa. Ananiambia ingia TikTok, login nini? Password ndio hiyo hapo. Weka kila kitu chako hapo. Mnajua kipindi hicho hiyo account ilikuwa na followers kama sijui ni 1000, kati ya 1000 hapo au hivyo hapo, ilikuwa na followers wachache sana.
Imekaribia kufika safari tunakimbia 30K, ime grow. Nimeigrowisha sana yani. Rosso akanipatia hiyo account by the way. Na kutoka kwenye hiyo level ilipotoka mpaka hapo sio mchezo. Mungu ambariki sana kwenye hilo. Mpaka leo natamba naye. Sasa juzi nasikia Shiro, Bosskhan, hiyo account Rosso amejaribu kuichukua imeshindikana. Nilikutuma uniambie taarifa hizo. Nilikutuma uniambie taarifa kwamba inachukuliwa inakataa. Umeshakula pesa, umeshiba, unakuja kunipa taarifa. Ulipokuwa unakula hizo pesa, mbona hukuniambia hizo taarifa? Mimi msiniletee ujinga. Msiniletee ujinga mimi. Mmeshanufaika, leo mnakuja kuharibu jina, mmeshanufaika. Sitaki hizo taarifa za kuniambia mmeshashiba. He? Guys, msema kweli mpenzi wa Mungu, mmeshashiba, mashavu yameshaoteana, mmekula mamilioni na mamilioni ya pesa. Mimi mmenifanya, mmenifukuzisha huko, sijapata hizo baraka. Na the way ule jamaa alikuwa ananikubali, maskini ya Mungu. Mnafikiri na watania? Nikiongea na kipindi hicho, nikiongea na huyo jamaa. Alikuwa ananikubali kinoma. Sijui ni shetani gani aliingia. Aki Shiro wewe. Shiro wewe. Nitalia na wewe kiama.
Alafu ulikuwa unaongelelea akaunti za watu na yeye mwenyewe nani hapo alikuwa anamjua TikTok na akaunti yake 20, level 25.
Level 25 alikuwa.
Mpaka sasa ile zote ni pesa za Rose.
25 mpaka level 41. Sio mchezo.
Hey.
Ina maana Rosso angelikuwepo leo na mimi ningeshafika level 50. Mimi hapa baba lao.
Labda angekupa ile akaunti yako ile.
Wala ile 50, ile level 50 aswa angenipa. Jamaa alikuwa ananikubali kinoma. Na katika watu
But alisaidia watu wengi, hata pesa zake angewapelekea huko Nigeria ama wa Jamaica angewapelekea, but ameamua kuwapatia wa Kenya.
Aliniambiaga Bosskhan, aliniambia unajua Bosskhan wewe ni content wewe peke yako. Nikamwambia kivipi? Akaniambia wewe ni content tu. Yaani wewe una roho ya kupendwa na watu, wewe ni content kivyako vyako. Yaani uko kwenye dunia yako. Ndio alikuwa mtu wa kwanza kuniambia. I swear. Sasa Jini Kisirani kaingilia kati. Leo amesha grow, mashavu zimesha vimbiana, amekula mamilioni ya pesa, anatuita kikao. Bosskhan, you know, I don't know anything. You know where, which you know. We, mi sijui kitu. Sijui kitu. Kipindi hicho ukiwa hizo level za 26, ungeniambia you know, ningesema yes I know. Mwache kuharibu majina ya watu. Hata mimi nilipigana vita, nikatukana, nikafanyeje, but kama yeye pia ni mwelewa, anaelewa why nilifanya hivyo. But nafsi inaitwa nafsi mtumainna. Alikuwa 21 by the way, 21 to 40 I think.
Kwambia.
Alikuwa bado hajafika 25 I think. Kwa sababu unakumbuka Monster. Unakumbuka? Mimi nilikuwa kwa live yangu hapa, nimekalisha makende pap. Sijui ilikuwa ni Punisher. Akaniambia unaitwa na nani? Na mfalme. Tunaitwa wapi wewe njoo? Mimi naye ni nani? Bendera fata upepo. Kimbi kimbi, chaka chaka. Nikaenda, nikamkuta kwa Nkush. Ni kwa Nkush. Ni wapi tulienda Monster? Kutambulishwa.
I think ni kwa Nkush ilikuwa kipanda huku.
Tukatambulishwa huyo ndo hata nini kila kitu. Kumbe tunaletewa nyoka ndani ya nyumba. Na alitusambaratisha.
Alafu sasa yeye ndio yuadai kuwa yeye ndio mtu ambaye anamjua.
Ilikuwa ni kwa, no, ni kwa Shiro. Ilikuwa ni kwa Shiro. Nilikuwa hata simjui. Tukapigana vita. Na nafsi yangu kipindi hicho Monster, wallahi wa billahi, nafsi yangu ilikuwa ni nyeupe. Nyeupe. Sasa ubaya nilikuwa nasengenywa. Nikana sengenywa. Sasa nasengenywa vipi? Sasa Rosso alikuwa hayupo. Unajua Rosso kumpata mimi alikuwa akinitafuta kivyake vyake. Lakini sasa katika mimi, Shiro na Punisher, Kuna kitu kilikuwa hakiko sawa hapa katikati. Sasa mimi na ile kitu ya kukaa kivyangu vyangu tangu zamani, yani always napenda kukaa kivyangu vyangu, yani sipendi mambo ya huku na huku yani. Kumbe nakaliwa kikao huku Shiro analeta maneno kwa Punisher, Punisher naye anampa mengine. Nikizunguka kidogo Shiro anazunguka ananiletea mimi. Mimi naye na panic. Na panic nikikaa kimya kimya yani. Nasema hii dunia inaelekea wapi? Mimi namfuata Rosso. Anambia sasa Rosso, hii inawezekanaje mimi niko kwenye kundi la watu ambao hawanipendi? Sasa mbona wananisengenya wenyewe kwa wenyewe? Rosso ananiambia boss kani tulia. Na wajua wote hao. Na wajua wote hao. Lakini nakumbuka mbaya. Eti na wajua wote hao. Ni huyo namjua, ni yule namjua. Weka kwa kutulia tu. Angalia mambo kwa macho. He? Na mimi nasema ikiwa huyu ndo mheshimiwa mkuu amesema hivi, mimi ni naye nipinge? Acha wanisengenye we, watajua wenyewe. Mimi na focus na mkubwa, huyu ndo mkubwa huyu. Sasa sijui na mkubwa naye amepewa sumu, sielewi. Sijui mkubwa alirogwa. Huyo mkubwa alikuwa nani? Alide. Mkubwa alikuwa ananikubali kinoma noma, nakwambia. Kinoma noma, hana baya, tajiri ya ozi hata akifa. Monster.
Iliingia fitna.
Sijui ni fitina gani tajiri alipewa kipindi hicho.
Sasa angalia yeye na yeye kilichomkuta sasa.
Siwezi sema baya, namwombea kheri wallah. Nafikiri ni kurogwa, si akili yake. Hebu ngoja niongeze energy. Maji yatanimaliza. Kunywa Fanta, Fanta kubwa, kunywa Fanta jirani. Ole wako niulize glasi iko wapi? Ole. Ole wako uniulize glasi iko wapi? Utaniambia wewe ndio umenunulia. Hebu mwache ni enjoy maisha yangu bwana. Ala. Glasi where? Hapa nina maji.
But Shiro hakufanya poa. Yaani mtu amekusaidia.
We?
Amekulia sahani umearia hapo hapo. Ai.
Monster, unakumbuka ile siku usiku tumeongea hiyo kitu, ukasema niliwasha zangu ubani udi, nikasema ya Rabbi acha iondokee mtu. By the way, na mimi ndo nilikuwa wa kwanza ku notice kama hayuko, unaelewa?
Ya, najua ya.
Mimi ndo nilikuwa wa kwanza ku notice Rosso hayuko hapa TikTok. Nilikuwa wa kwanza. Yaani yeye marohani haya, Mungu wangu. Allah
Na yeye mwenyewe alikuwa akiambia watu King anarudi. Unakumbuka kwa live yake akifungua.
Anawadanganya ili waendelee kutap tap the screen.
Anawadanganya.
Mtaptapu anachukua kitabu anawaandika majina. Huyu mama ni mwizi huyu. Huyu mama ni jambazi bwana. Anaambia tapuru tapuru na Rosso hayuko hapo. Mtaptapu Kingi anakuja kurusha. Haki Rosso, hizo laani zako zilinipita jirani. Hizi laani zilinipita hivi hivi. Ukanisahau kabisa tulipoto. Ukanisahau. Ukasahau. Unajua hizi vita zote napigana na Kapunye. Unajua main reason ilianzia kwa kina Rosso.
Yeah, najua.
Kuwa karibu na Rosso, uso walivyomvamia Rosso. Na mimi nikasema haiwezekani ukamvamia tajiri na mimi nikiwa hapa na tajiri kuko kwenye mikono yangu. Ndo ama ugomvi wote ambao mnayaona guys. Nilipigwa mabullet ya kila aina. Wakisema na mprotect Rosso. But Rosso uliniacha kwenye mataa hivi hivi. Uliniacha kwenye mataa au haki. Ungerudi tu TikTok uje usikizi maneno. Ungerudi tu sikizi maneno hizi. Eh? Shiro Sheri nani na kitabu na kalamu kama mwalimu wa math. Wewe umetap ngapi? Anaandika. Mimi maruhani ananiambia hapana, huyu jamaa hayuko. Nikasema haiwezekani. Kichwa changu guys, hamwezi elewa hizi mambo. Wakubwa ambao wanafahamu mambo ndio wataelewa.
Maruhani ananiambia huyu jamaa hayuko. Sasa huyu mbwana anashika kitabu anaambia watu wa tap tap the screen. Ah, utatap vipi na huyu hayuko? Anaambia anakuja kesho kutwa, zinakuja dragon, kuna ile sijui ni gift gani hii? Pegasus. Ni Pegasus, sijui ni gift gani ile.
Ile.
Ile ndege inakujaga namna hii pa pa pa, inarupua kila kitu. Wa, yani inakuja na mbwembwe, sijui ni gift gani ile.
Fire Phoenix ile ama nini?
Si hata nasijulia wapi monster. Nazijulia wapi? Mimi nakumbuka gift ambayo nilipewa na level 50 na level 40 ilikuwa ni Ledopio. Alinipatia ile bundi, sijui ni bundi gani ile. Prrr, chaka chaka chicha, inaitwa sijui inaitwa vipi ile. Mbali na universe. Kuna hiyo ni tanda.
Tanda Falcon. Tanda Falcon inaitwa.
We mtu
Hata mimi nilipata hiyo siku, hata ilikuwa si expect nilipewa na mtu. We,
Inaitwa tanda. Leo pia alikuja tu, nimekaa zangu hapa, kuna wachawi walikuwa pembeni, kulikuwa kuna Cindy na kuna Nyarkwa Janego. Tunapiga stori zetu hapa. Mungu wangu. Hey, saa ngapi tanda isipige makelele? Kumbe majirani wakaisikia. Wacha waanze kunisengenya kwa Kijaluo. Tanda alikuja chaka chaka. Nimefika, chaka. Nikastuka, nikasema Mungu wangu ni kitu gani hiki? He, saa ngapi Cindy asistuke? Nyarkwa Janeko asituke. Nikaanza kusengenywa ghafla. Oprukuchukupuka, oprukuchuku boskani pikichi pikichi pikichi. Pikichi pikichi nini? Ghafla binvu nikasikia tunaondoka. Baki mwenyewe. Nikasema la. Nasengenywa na wananiacha kwenye mataa, wakaondoka, nikabaki peke yangu. Ala.
wivu.
Hii ilikuwa ni wivu live live. Ili hiyo gift. Sasa Shiro amekaribia tu kuandika watu majina, wewe fulani, haya. Makengeza wewe, haya. Umetapu ngapi? Haya. Kitabu kinajaa. Eti wanasubiri Rosso anakuja kutuma mamilioni ya mapesa. Na mimi huku marohani ananiambia kabisa huyu jamaa hayuko.
Ilikuwa tunajua huyu jamaa hayuko, sisi tumenyamaza tu.
Nikasema hapana, hii nayo sitofumbia. Ndio ile siku tulimwombea dua kama unakumbuka. Unakumbuka? Tulikaa chini.
Nakumbuka.
Nilikuwa nimekaa kule, nakumbuka. Kule. Sitokani sahau hiyo siku. Nikawasha ubani. We koma. Nikawasha ubani. Hiyo ni hii soda kulikuwa soda inaleta mabaya tumboni. Nasikia prrrr kwa tumbo. Nasikia wazungu tumboni wanapita. Ni hii gesi ya hii Fanta ambayo nakunywa nimekunywa. Mbona wazungu walikuwa hawapo? Wametoka wapi ghafla? Haya ndio mambo sipendagi haya. Nakunywa zangu maji. Wazungu wanatoka wapi? Kama sio uchawi. Nilikuwa nimekaa kule. Nikawasha ubani wangu nikasema ya Rabbi, siku ya leo kwa mapenzi yangu mwenyewe kuna kitu hakiko sawa. Na nilikuwa mbele ya watu 1000 nakumbuka. Kuna kitu hakiko sawa. Mungu fanya wepesi. Nimesamehe kutoka moyoni mpaka akhera. Nafsi yangu ni nyeupe. Naomba unikumbushe mazuri niliwahi kutendewa na mabaya yafute from now, kwa sababu hata mimi pia ni mkosaji, huwa nakosea watu sometimes. Nikaiacha ikaenda. Majirani wa kina nani hawa wasinipelekeshe, mtumie message, mtumie message, mtumie message. Nikaenda kwa WhatsApp yake nikatuma ujumbe, ilikuwa ni voice note. Nikasema hata kesho nikianikwa na huu ujumbe majirani, eti Bosskhan ametuma ujumbe kwa nani, iwe mlikuwa nyinyi mashahidi, ujumbe nimeutuma tukiwa live live. Unajua Shiro alikuwa anasema kwamba anakuja kuanika mambo, nikasema unianike nikiwa live.